Ewa, mnyama anazidi kuhesabu makombe msimu huu. Alianza na Ngao ya Jamii, amefuata na kombe la Muungano na kufikia rekodi Young Africans kwa idadi ya makombe ambayo yamechukuliwa na kombe hili la Muungano. Simba Sports Club baada ya kumpiga Azam FC bao 1-0, bao pekee la Baba Kasal ambalo limewafanya Simba waweze kuvuna milioni 50 za kombe la Muungano kwa kumfunga Azam FC ambao walionekana kuwa bora kabla hawajacheza na Simba, lakini mashabiki wengi walikuwa naomba Simba afungwe ili waendelee kuicheka Simba, lakini kocha Abda Benchika anajua vyema namna ya kushinda vikombe. Hajawahi kupoteza kirahisi rahisi kwenye hatua ya fainali. Inapofika kwenye hatua kama ni ya fainali, akiwa na vitendea kazi, basi anaweza akakupa kile ambacho unataka wewe. Amewauliza maswali magumu Azam FC, si kwenye kiungo, si kwenye mawinga, walishindwa wapi papite ili waweze kupata nafasi, lakini kazi kubwa ambayo imefanywa na mlinda mlango wa Azam FC ndiye ameokoa jahazi la Azam kufungwa idadi nyingi. Baada ya mchezo kumalizika, afisa habari wa Azam FC HASHIM IBWE kwa maneno ya kejeli na dharau kubwa akiwasemea kuhusu Simba Sports Club anasema, haramu kula mali ya yatima, tumepoteza, hatuna utetezi, tumefungwa na timu yenye iko unga sana, jicho moja, mguu mmoja, kiziwi halafu bubu. Ni maneno kutoka kwa afisa habari wa Azam FC HASHIM IBWE akisema wamefungwa na timu ambayo ipo unga, yani ina jicho moja, mguu mmoja, kiziwi halafu ni bubu, na kisha anasema haramu kula mali ya yatima. Ya baada ya Simba kumfunga Azam FC, yanaona hii sio haki kwa Simba kumfunga Azam FC kutokana na kiwango cha hizi timu mbili kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini pia zinapokutana zimekuwa zikionyeshana ubora wa hali ya juu. Leo Simba ilikuwa na kiwango bora sana kwa wachezaji, walikuwa wanajituma, walikuwa wanaipambania nembo ya Simba na walikuwa wanalitaka kombe haswa kweli ili kuweza kupoza roho za mashabiki wa Simba Sports Club, na hatimaye limekuwa kombe la pili kwenye kabati yao msimu huu. Kwenye mafanikio wamechukua Ngao ya Jamii na wamechukua kombe la Muungano, licha kuwa wamecheza mechi mbili pekee na wameweza kuondoka na kombe hilo ambalo wananchi wao hawakutaka kushiriki kabisa, lakini Azam FC waliamua kwenda kutafuta chochote kitu na wamerudi patupu kama ambavyo walienda. Mnyama amerudi na kombe lenye thamani ya shilingi milioni 50.